Mimi naitwa Dr. Chris Mauki na hii ni channel ambayo inajibu baadhi ya maswali katika maisha yako ya kila siku. Kama wewe ni mara ya kwanza kuingia katika channel hii, tunakufundisha mambo mbalimbali kama vile malezi, mahusiano, ndoa, familia na hata maendeleo binafsi au personal development. Mimi naitwa Dr. Chris Mauki. Ninaomba usubscribe pale kwenye kieneo kilichoandikwa subscribe chekundu kile, then utakuwa mwanachama au mwanafunzi au member wa channel hii, na kila siku tutakapo upload utakuwa unapata materials hizi moja kwa moja katika simu yako. Ninaomba leo unipe nafasi nikufundishe somo ambalo linaendana kabisa na mahusiano pamoja na ndoa. Dalili 6 ya kwamba unaishi na mpenzi asiyekufaa. Dalili 6 ya kwamba unaishi na mpenzi asiyekufaa. Vitu vya kwanza katika utangulizi ni vizuri kufahamu, tunaposema mpenzi asiyekufaa, yawezekana kawa mwanaume, yawezekana kawa mwanamke, yawezekana kawa mume wako, yawezekana kawa mke wako. Lakini cha pili, tunavyoishi pamoja, yamkini kuanzia mwanzo mlivyokutana ulianza kuona kwamba yamkini huyu hanifai. I don't know mlikutana wapi na mliingia vipi, lakini kuna uwezekano kwamba mapema kabisa ulianza kuona dalili, ulianza kuona tabia, ulianza kuona mazingira ya kwamba yeye hakufai. Lakini kundi lingine ni wale ambao walianza vizuri, wanapendana, kila kitu kiko safi, kiko poa, lakini somewhere somehow mbele ya safari mabadiliko yakaanza kutokea. Labda aliletwa na mafanikio, labda aliletwa na vitu vingine, lakini akaanza kuona baadhi ya vitu ambavyo huyu mtu sidhani kama tutaendana. Sasa nakupa dalili 6 ambazo ukiziangalia utagundua kabisa kwamba huyu mtu hanifai maishani. Dalili ya kwanza, mtu huyo au mpenzi wako anakuonyesha kwamba wewe ni mkosa kila siku. Lawama, condemnation, complaints, masimango. Anakuonyesha kwamba wewe ni mkosa, wewe ni wa kukosea, hakuna kitu unachoweza kufanya kizuri, hakuna kitu unafanya right, makosa yote ni ya kwako, bahati mbaya zote ni za kwako. Na anakutengenezea mentality hiyo ya kwamba mara nyingi wewe unafanya makosa. Lakini ya pili, dalili ya pili, anakutenga na marafiki zako, anakutenga na ndugu zako, anafanya kila jitihada inayowezekana, everything possible, kuhakikisha kwamba unakaa mbali na ndugu, unakaa mbali na marafiki zako, unakaa mbali na wale watu unaofahamiana nao, na kuna design anafanya ili aweze kukumanage na kucontrol vizuri. Lakini dalili ya tatu, anaongeza kiwango cha matusi, kejeli, kukushushia hadhi, kukukashifu. Ukiona tabia hiyo inaongezeka kwa kasi, maana yake mtu huyo hajali hisia zako. Kuna uwezekano mkubwa kwamba ameshakuwa mpenzi ambaye hatakufaa katika afya yako ya mwili na afya yako ya kisaikolojia na afya yako ya akili katika safari ambayo mnaendelea nayo. Lakini dalili ya nne, mtu huyu anapinga kila maamuzi yako. Iwe ni maamuzi ya shule atapinga, iwe ni maamuzi ya maendeleo atapinga, iwe ni maamuzi ya biashara atapinga, iwe ni maamuzi ya unataka kwenda kuwasalimia wazazi atapinga. Maamuzi yoyote ambayo yana advantage, yana benefit katika maisha yako atayapinga na kukulazimisha ufate maamuzi yake. Dalili ya tano, anakuwa dictator, anakuwa controller mkubwa, especially kwenye vipato. Unaweza kuwa unafanya kazi, atataka control kwa kiasi kikubwa sana kipato chako. Atataka yeye ndo aseme utumie nini, na mara nyingine wengine wanasema ukishapata nipe mimi, alafu nitakwambia utatumia vipi, au atataka umwambie uiweke la kwake, yeye ndo akupangie matumizi, au yeye afahamu nini, hata shilingi ndogo umekula umetumia wapi. Ujue hiyo ni dalili ya mpenzi asiyekufaa. Na mwisho, namba 6, hulazimisha tendo la ndoa au sex anavyotaka yeye. Kumbuka kwenye mahusiano, tendo la ndoa au sex, kwenye ndoa tendo la ndoa au sex ni two way traffic. Tunafurahishana. Lakini tabia ya mtu huyo, dalili ya mtu huyo, ukiona ya kwamba yeye anataka kufanya vile anavyotaka yeye, huruhusiwi kusema chochote, huruhusiwi kutoa wazo lolote, huruhusiwi kusema hujaridhika au hujaridhika. Yeye ndio controller wa tendo la ndoa na anafanya kwa style na kwa namna na kwa extent anayotaka yeye, na yeye ndio anakuwa ameshika remote yote kwa ujumla. Vitu hivi sita ukiviona katika mahusiano yako, fahamu kabisa kwamba unaishi na mpenzi asiyekufaa. Unafanya nini? Unashauriwa kuonana na professional counselor au mshauri wa kisaikolojia ili aweze kukusaidia kwa ushauri. Tunapatikana Katika namba 0713 40 7182, 0713 40 7182, na namba zetu zitakuwa zinaandikwa hapa chini ili uweze kututafuta na tuweze kukupa ushauri. Kama ukiwa Dar es Salaam tunaweza kuonana ana kwa ana, lakini kama ukiwa nje ya Dar es Salaam tunaweza kufanya kwa online, kwa simu na vitu vingine kama hivyo. Yamkini wewe unapitia vitu kama hivi na unatamani kuniambia kitu na kushare experience yako, basi andika ujumbe na nitausoma chini katika YouTube channel hii hii na tutaweza kufanya discussion kidogo. Mimi naitwa Dr. Chris Mauki. Mwambie mwenzako ambaye hajafika katika channel hii na ya like awe member mmoja wapo. Karibu.